Bwana yuko juu yangu ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Roho wa Bwana yuko juu yangu ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Roho wa Bwana yuko juu yangu ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Nguvu ya Roho Mtakatifu kwenye ama katika macho ya rohoni. Ufunuo wa Yohana sura ya 3. Fungua kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Nenda sura ya 3 mstari wa 18. Nitasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Nakupa shauri ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto upate kuwa tajiri, na mavazi meupe upate kuvaa, aibu ya uchi wako isionekane, na dawa ya macho ya kujipaka macho yako upate kuona. Pigia mstari kwenye eneo la kupata dawa ya macho. Roho Mtakatifu anataka atibu mtazamo wako, ndio maana hilo andiko anasema nunua kwangu, lakini zaidi ya hapo anataka kubadilisha mtazamo. Mungu ili akutane na maisha yako, anakutana kwanza na mtazamo wako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Biblia inasema upate dawa kwenye jicho lako, utie dawa kwenye jicho ili upate kuona. Watakatifu wengi hatuoni kama Mungu anavyotaka kuona. Ndio maana Yeremia alipotazamishwa, Mungu alimwambia waona nini? Maana yake alikuwa anamtazamisha, lakini alikuwa pia anaangalia mtazamo wa Yeremia, unaonaje kitu Mungu anachomwonyesha. Kwa hiyo kuonyeshwa ni kitu kingine, lakini kuona kama unavyoonyeshwa pia ni jambo lingine. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo Mungu akikutazamisha jambo, yuko pia concerned na kukubadilisha kwa ndani ili uweze kuliona vile anavyotaka ulione. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, injili inaeleweka? Injili inaeleweka? Na mama mmepoa. Bwana Yesu asifiwe. Injili inaeleweka? Ninatamani uende kuingia kwenye maombi. Sijujua kama unaweza kufunga, lakini hebu muombe Roho Mtakatifu akusaidie hata siku 3. Unaombea macho yako ya ndani, mtazamo wako wa ndani, na vitu vingi. Taarifa nyingi za maisha yako zimefichwa kwenye ndoto ulizozisahau. Taarifa nyingi za maisha yako ziko katika njozi ambazo umeshindwa kuziona kwa sababu jicho lako la kiroho halitazami linavyotakiwa kutazama. Ninavyoendelea kukufundisha, nitakufunulia maandiko uone kwamba jicho la kiroho linaweza kuwekewa roho ya uharibifu. Sijui mmeshawahi kuona watoto ambao wanaona majini, wanaona wachawi, wana matatizo. Hao watoto ni kwamba kukitokea kitu kibaya wao ndio wanaona zaidi, lakini mtoto huyo huyo malaika akiwepo sehemu haoni. Maana yake jicho la kiroho linaweza likapandiwa mbegu ya uharibifu likawa linaona mabaya. Labda upo hapa unajua hicho kitu kwamba kuna watu wakiota mtu anakufa lazima afe. Hiyo sio roho ya Mungu, maana Mungu anasema hulituma neno lake uwaokoa na maangamizo yao. Maana yake ndani ya maono ya Mungu kuna wokovu. Ndani ya Mungu kutuma neno lake, akilileta kama picha ya mauti, una uwezo wa kuitengua. Nimeonea watu wengi mauti na hawajafa kwa sababu tumeomba. Mungu anakuonyesha, anakuambia fulani akipanda usafiri fulani siku fulani, akipanda labda pikipiki ama akipanda hichi atapata ajali. Na Mungu anakupa mpaka tarehe. Akishakupa tarehe, unaenda unamshirikisha yule fulani, unamwambia usipande pikipiki tarehe 22, maonyesho na imetokea hapa yani. Usipande pikipiki, na akupanda hiyo wiki. Alivyoacha kupanda akapanda wiki ijayo, wakagonga gari kwa nyuma. Anasema basi yamkini na maana hii ndio ilikuwa ile siku, maana yake hiyo siku nilipata mpaka homa, hiyo tarehe nilipata homa, nilishindwa kutoka. Maana yake maono ya Mungu yamebeba kuponya. Maono ya shetani yamebeba hofu, utisho na mauti. Ndio maana unaonyeshwa mtu anakufa na bado anakufa na bila aibu. Kama muonaji wa kipepo una uwezo wa kusema kwamba mimi kila nikiona mtu anakufa anakufa. Hilo sio jicho la Mungu. Mithali 14:12. Kitabu cha Mithali sura ya 14 mstari wa 12, nitasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu. Pigia mstari ionekanayo na machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia za mauti. Maana yake lipo jicho la kiroho linaloonekana kama ni jicho la Mungu, lakini jicho hilo limebeba roho ya mauti. Bwana Yesu asifiwe. Anasema iko njia ionekanayo, hiyo njia ni njia ya muonaji ambaye anaifuata na anaiona ni sawa. Na hiyo njia anaifuata kwa sababu ya jicho lake la kiroho, lakini ile njia sio njia sahihi. Maana yake ukiwa muonaji ama ukiwa ni mtu ambaye umepewa maono, unaweza kupokea maono kwa shetani, unaweza kupokea maono kwa Mungu.
Mfano Petro, Bwana Yesu apewe sifa, alimwambia Yesu hutopanda msalabani. Akaambia rudi, akamkemea Kristo akaambia hutopanda msalabani. Yesu akaambia rudi nyuma shetani, maana huku kikwazo kwangu. Maana yake aliyeongea sasa hizi sio wewe Petro. Aliyeongea sasa hizi, aliyekuonyesha maono ni mwingine, kwamba mimi lazima nipande msalabani. Bwana Yesu asifiwe. That means as a seer you can see mixed visions, but you need the word of God. The foundation of the word itakusaidia kuona maono unayoyaona ni ya nani, ya Mungu, ya shetani. Bwana Yesu asifiwe. Maono ya mtu anayeona maono, msingi wake unatakiwa kuwa neno la Mungu. Msingi wa maono yako ikiwa hofu, utaona na bado hautakuwa unaweza kubadilisha. Kwa hiyo kuna maono yamejengwa katika msingi unaitwa hofu. Na hayo maono ukiyaona hauwezi kuchukua hatua yoyote zaidi ya kuendelea kufuel maofu yako. Mfano, umeona kuna baya linaenda kutokea. Bwana Yesu apewe sifa. God is good. Niliona kijana mmoja alimpigia simu mchungaji wake. Akamwambia, mchungaji, nimepata kazi wapi? Sehemu fulani ya kujenga. Mchungaji akamwambia, mbona naona hiyo kazi kama imebeba kitu kibaya. Hiyo kazi ni ya watu ambao sio wa Mungu. Hebu usiende kuifanya. Hiyo kazi ni ya mashetani. Jamaa akajifungia ndani. Akakaa siku 3, siku ya 4 akatoka, akapita site pale ambapo pana ile kazi. Kwenda ile site akauliza ule bosi, mbona ile kazi ulioniitia vipi? Akasema, nishampa mtu mwingine. Akamwambia, mbona ukuja? Akasema, mchungaji wangu aliniambia nisiende. Aliniambia nisije kwa sababu ina mashetani. Wakati wanaendelea kuongea, mchungaji katoka getini, mchungaji katoka kuipiga ile kazi. Mchungaji kamaliza. Mchungaji kamaliza, anatoka na reflector, amevaa reflector, anaondoka kwenye ile kazi. Sasa huyu bwana ndo anashtuka, huyu si. Akamwambia, unamjua mbona umeshtuka? Ikabidi akataa, aseme simjui. Simjui huyo mtu. Bwana Yesu apewe sifa. Tunategemea sana maono ya watu wengine. Tunategemea sasa, sikwambii usitegemea maono ya mchungaji wako, lakini we are walking blindly, tunategemea sana maono ya watu. Na sio mbaya kutegemea maono ya mtu, lakini ukiwa na wewe unaonyeshwa na Mungu, ama unachokiona kiwe kinaingia kwenye msingi wa neno ulilonalo. Msingi wa neno ulio ndani yako, ukionyeshwa maono yasiyo sahihi, msingi wako utakataa. Msingi wako ukikataa, utabaini kwamba hichi nilichoonyeshwa sio cha Mungu. Neno likiwa limejenga msingi ndani ya nafsi ya mtu, lina kawaida ya kuchuja kisicho sahihi na kilicho sahihi. Ndio maana njia isiyokuwa sawa ikija kwenye jicho lako, utaona roho ya mauti ndani ya hiyo njia. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Kwa nini naongea hivi mtakatifu? Unaweza ukawa umeokoka na ukawa unatamani kuingia kwenye mahusiano, alafu ukaingia kwenye mahusiano na mtu asiye sahihi, lakini desperation ikalifunga jicho lako la kiroho la kweli, alafu jicho la kibinadamu likaanza kukuamulia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Waonaji mpo humu ndani? Waonaji wakipenda wanapenda kwa moyo wote sana. Bwana Yesu apewe sifa. Waonaji wanasemekana wana nafsi kubwa. Yaani nafsi ya muonaji ni kubwa. Kwa hiyo mtu akiingia kwenye ile nafsi, sehemu yote ambayo ulikuwa labda uko protective kwa watoto wako, uko protective kwenye familia, utakuwa 100% protective kwa yule. Alo, uko wapi? Mbona nasikia, naona kama yani kuna kitu naona, mbona kama naona huko na mtu. Unajua mimi sidanganyiki, eh? Bwana Yesu asifiwe. Swala sio udanganyiki, umependa. Kwa hiyo jicho lako la ndani linafyatua picha zake tu. Na akichelewa kutokea unachokiona, obvious this time yuko na mtu mwingine. Ndio muonaji huyo. Watcher, shetani fuatilia kama mna kikundi cha marafiki zako ambao mnaombaga wote, mfuatilie watcher, yule ambaye anaitwa watcher, ambaye ana foretell, anayeona mbele, vita yake iko wapi. Yeye anaweza kupenda ndani hata ya masaa 24. Akaja mtu mpya, akamwambia, si unajua wakati wangu umefika, alafu nimeambiwa, nimeona. Kwa hiyo alivyokuja tu nikajua he's the one. Kesho he's the one, kesho kutwa he's the one. That is the problem of a seer. Kwa hiyo kwa nini Mungu anataka ukajue jinsi ya kulicontrol jicho lako la kiroho? Kwa sababu sio kila maono unayoyaona ni maono yanayotoka kwa Mungu. Sio kila maono yatakayohiti hisia zako kwa nguvu sana, hayo maono yamekuwa inspired na Roho Mtakatifu na Mungu. That is why your visions must die in the visions of the Holy Spirit. Sijui unaelewa. Wewe una maono, lakini Roho pia ana maono ndani yako. Ili wewe uone sawasawa, lazima maono yako yafie ndani ya maono ya Mungu.
Maono yako yakishuka, maono ya Mungu yakiinuka, you will see accurate visions. That is why when the Holy Spirit comes to you as a seer, he will kill your visions to resurrect his own. Bwana Yesu apewe sifa. Kanisa, unanielewa? Hii injili inaeleweka? Mithali 15 mstari wa 3. Biblia inasema macho ya Bwana yako kila mahali yakimchunguza mbaya na mwema. Macho ya Bwana yako kila mahali, maana yake Mungu tunayemtumikia naye ni mwonaji, na macho yake yana sensa ya kuchunguza. Kama tumeumbwa katika image na likeness ya Mungu, maana yake macho yako yanatakiwa ya descend between evil and good. Macho yako ya kiroho yanatakiwa yaone kupitia, ni kitu interesting sana watakatifu, macho ya ndani ya mtu yanaonaga kupitia macho ya nje. Kwa hiyo macho ya nje ni mlango wa macho ya ndani. Sometimes unaweza ukawa umefumba macho hivi, lakini katika ulimwengu wa roho Mungu anakuletea picha, anakuletea maono ili akuvushe sehemu. Watu wengi ambao wamelogwa, watu wengi ambao wamefanyiwa mabaya, kama wangeona katika ulimwengu wa roho vile walivyofanyiwa visingetingia kwa, visingetokea kwa kina kikubwa kama ambapo vimefikia. Kama ulikuwa hujajua, uchawi ama ulozi una kawaida ya kukua kidogo kidogo kutokana na ulivyotendwa. Sijui kama mnaelewa. Yai la kuku likitagwa siku ya kwanza haliwi na kifaranga ndani. Linapoendelea kuatamiwa yai, unalikuta siku ukilivunja katikati ya safari utalikuta na vidamdamu. Ukiendelea tena mbele, labda ukalivunja na wiki tatu, wiki nne, I mean wiki mbili, maana linatotolewa wiki tatu, utakuta mule ndani kipo kile ambacho si binadamu tunaita embryo, kakiumbe kadogo. Ukivunja na siku 18 utakuta kuku amekamilika mule ndani, lakini bado kuna manyoya hana. Ukivunja siku ya 21 utamkuta kuku kabisa. Bwana Yesu apewe sifa. Ndivyo uchawi ulivyo. Uchawi ukitupwa kwa mtu unakuwa kidogo kidogo kama yai. The more yule mtu anakuwa unaware, ndio ule uchawi unavyozidi kuintensify. Sijui kama mnanielewa kanisa. Nasema hivi, mtu akilogwa January asipotambua chochote kwamba yuko chini ya nguvu za giza mpaka Disemba, anaweza asiongezewe dozi, lakini ile dozi ikazidi kuwa na nguvu na kushika mizizi kutokana na muda unavyoenenda. Biblia inasema wote tumepungukiwa utukufu wa Mungu, tumekosea na kupungukiwa utukufu. Maana yake the more you attach yourself into one or two things, ule uchawi unazidi kuwa na nguvu kwake. Ndio maana unashangaa siku zinavyozidi kwenda hali yake yule mtu inazidi kuwa mbaya, kwa sababu uchawi unakuwa kama kiini kinavyogeuka kiumbe ndani. Kanisa, injili inaeleweka. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Mungu ameachilia medium ya sight. Ndio maana Mungu ameachilia kuona, ili kitu kinaporushwa kwako. Kuna mtu alinishirikishaga kipindi fulani, akaniambia ameota kabisa, ameona, yani ni serious vision, ameona jini limekuja likamfunua tumbo afu likachukua ini likala mbele yake. Ameamka na shida ya tumbo ambayo haijawahi kuonekana, na alikuwa mzima. Kitu kimekuja kimechukua utu. Mungu alimfunua macho katika ulimwengu wa roho, akamwonyesha kwamba pigo limeingia hivi. Na Mungu akikuonyesha kwa wakati, anajali wakati wako ufuatilie ndani ya wakati. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo jambo kama hilo linahitaji ufuatiliaji. Imagine umepata stroke ya kiroho, yani kuna kitu kimekustrike and you are not seeing visions. Kama hauoni maono, kile kitu kinazidi kuintensify with time. So sight is important and sight works with time. Kama unaandika, maono yanafanya kazi na muda. Maono yaliyopitwa na wakati wake hayana maana tena. Ili maono yawe maono, lazima yawe ndani ya wakati. Kuna maono Mungu alishakuonea na wakati wake umefika, ama kuna mengine wakati wake umepita. Maono ambayo wakati wake umepita unayaombea toba, ukiyatafuta yale ambayo bado. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Leo tutakuwa na maombi, lakini baadhi ya maombi tutakayoomba ni maombi ya toba kwa maono ambayo Mungu alikukusudia uyaishi, alafu muda wake umeshapita, utayaombea toba. Lakini maono ambayo bado yako ndani ya wakati, utamwambia Mungu yasinipite. Maana yake wakati sahihi ukifika, Bwana Yesu asifiwe, wakati sahihi ukifika vitu vyako vitatokea. God is good all the times. Unanielewa mtakatifu? Unanielewa mtakatifu?
Labda nikujibu swali, kuna mtu ana swali kichwani, kwa sababu gani anapitia mapito hayo unayopitia? Labda kuna mapito unapitia. Script za maisha yetu zimeandikwa na Mungu, na aina ya mitihani tutakayofanya anatunga yeye. Kitendo kwamba tunaishi kwenye mazingira ya kufanana hakufananishi mitihani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kitendo kwamba tunaishi mazingira ya kufanana hakuifananishi mitihani yetu. Our question papers are different. Kuna kipindi nikiwa niko chuo, kuna mwalimu alitupa mitihani, na nadhani wakati wa kuipanga aliipanga minne minne, na kwenye madawati tulipangwa wanne wanne, na alikuwa ameibadilisha minne minne tofauti. Kwa hiyo tukakabidhiwa, na ilikuwa ni mitihani minne ndani ya chumba kimoja ya kozi moja. Kwa hiyo huyu na huyu wakipata, na madam pale na madam wakipata, obvious wote hapa wanakuwa na mitihani tofauti. Akagawa chumba kizima ambapo tulikuwa kama 500 mwalimu. Tukaichukua ile mitihani kwa shauku sana. Kuna wale watu ambao wanajijua, watu wa mifumo. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa mifumo wakaanza, sasa vipi hapa? Na mimi nilikuwa nikiwa kwenye mitihani namwambia Mungu nisamee, usirudi saa hizi. Niwasaidie wenzangu, usirudi saa hizi. Kuna watu usipowasaidia wananuna kweli kweli. Sasa watu wakaanza kusaidiana kimifumo mule ndani. Namba moja, nini? A. Kumbe namba moja A ya yule ndo C ya kwangu. Namba moja, namba mbili, B. Hakuna muda unaiweka hivi karatasi. Wale wenye akili za haraka sana wakadescend. Basi mbona wako tofauti na kwa hiyo mule ndani pakatokea kama kakeusi ka dakika moja watu afu akanyamaza. Huku kuna mtu ameshaomba chagu, amemaliza mtihani. Ameuandika mtihani wote, ameshamaliza, kapewa maswali ya huyu huyu ndo anaenda kusaisha, anaenda kukusanya. Huyo mwalimu alikuwa sister, ana akili sana, sister wa Roman. Alitufanyia hivyo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo the fact kwamba umekata tu, ukishaanza hata kutumia akili yako ukiandika la kweli, mwalimu akienda kusaisha anajua hawa ndio wale watu wa mifumo. Maisha tunayoishi yako hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Tuna watu tunawaita your roommate is not your gracemate. Bwana Yesu asifiwe. Your roommate is not your gracemate. Mtu ambaye unaishi naye sio gracemate wako. Grace ambayo inakaa kwenye maisha ya mtu ndio ambayo pia ina design aina ya mtihani unaomjia. So our testing is different. My testing and your testing are different. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu akakusaidia ukaone, kwa sababu mtihani wako hautaigilizia. Mtihani wako A yako kwangu ni C. Bwana Yesu apewe sifa. Ukiniuliza, ndio maana tunajaribuki kutembea na code za watu. Umeona zinakotushinda? Aisa hivi unafanyagaje? Anakuambia nafanyaga 1 2 3 4. Ukishindwa zote kuna moja ya kufanana, twende kwa mganga. Basi. Lakini ukitamani kuiga utaiga, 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 zitashindikana. Kwa sababu Mungu ametuumba tofauti na ametupa vitu vya tofauti. Ndio maana kuna watu imefika hatua sasa hizi, Bwana Yesu apewe sifa, watu wanatafuta utajiri ama namna fulani ya kufanikiwa isiyo sahihi, kwa sababu wamejaribu all means. The means they were trying, they were mutatis mutandis. Walikuwa wanajaribu copy na paste za watu wengine. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu akakusaidia jicho lako la kiroho likakuonyeshe wapi unapita. Mungu akakusaidia jicho lako la kiroho likakuonyeshe wapi uandike A, usiangalie C ya mtu. Mungu akakusaidia jicho. Biblia inasema jicho likiwa na nuru, mwili wote utakuwa na nuru. Simama pale ulipo. Jicho lako likawe na nuru. Leo ni Ijumaa ya maombi. Kwa wale ambao ni wageni wajue kwamba leo ni siku ya maombi. Bwana Yesu apewe sifa. Ni siku ambayo natamani ukae.